Basi tutakwenda kusikia ujumbe ambao Mungu anakwenda kusema na sisi. Mungu anisaidie sana huu ujumbe, maana ni ujumbe ambao mara nyingi ni mgumu kwa sababu ni kitu ambacho hatujakulia ukiona hivi live. Mara nyingi tunasikia hadithi, tunasoma. Tunaposikia habari za ufalme wa Mungu, tukisikia habari zote zinazohusu ufalme wa Mungu, ufalme, sisi hatujaishi kwenye ufalme. Kwa hiyo ni ngumu sana kuweza kuelewa ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu ukoje? Kichwa cha ujumbe wa leo kitakuwa kusema uelewe mtembeo wa ufalme wa Mungu katika maisha ya wanadamu. Uelewe mtembeo wa ufalme wa Mungu katika maisha ya wanadamu. Sasa nimesema katika zama zetu tunazoishi sisi vijana hatujui au hatuelewi ufalme unapotenda kazi, ufalme ukoje. Sisi vijana sisi tumezaliwa katika zama, katika nyakati ambazo ni za demokrasia, kwa hatujui wafalme wanakuwaje. Sisi tuna viongozi ambao tunawachagua, si ndio? Sasa ni bahati mbaya sana kwamba tupo katika kizazi au katika zama ambazo habari za ufalme tunazisikia tu, tunazisikia kwa kusoma au tunaangalia tamthilia, movie na zile filamu. Mimi naangalia tamthilia jamani, sije kusema kwamba wakati mwingine naangalia tamthilia kwa maana ya kwamba filamu sio zile series ya, lakini ninachagua mno. Yaani sio sijaloea huko, yaani sio kwamba Biblia inasema kila kitu kwa kiasi. Yaani hata kama unaangalia usiwe yani addicted. Ukishakuwa addicted ni mbaya. Lakini pia lazima uselect. Kwa sababu hizi tamthilia na nini na nini, usipokuwa makini zinaweza kukutoa katika imani, zinaweza kukutoa katika imani ya Kristo. Kwa hiyo tunaonaga katika pengine filamu ambazo zinazungumzia historia za wafalme fulani, ufalme fulani, kwa mpindua ufalme fulani, ufalme jinsi ulikuwa unatawala, ufalme alikuwa akiamua na amuaje. Ni vitu ambavyo tunavisikia kwa kuangalia au kwa kuelezwa. Sasa ndio maana nikasema kwamba ni kitu ambacho ni kwa sisi tunaweza tukiona kwamba ni kigumu, lakini tuelewe kwamba sisi tuna Mungu ambaye ni mfalme, na Mungu amekuja kuintroduce au amekuja kuutambulisha, kuleta kwetu ufalme wake, au amekuja kuutanua ufalme wake katika ulimwengu huu. Kwamba ufalme wa Mungu unatawala mbinguni. Unatawala mbinguni. Sasa tangu mwanzo Mungu alikuwa muumba mwanadamu, kulikuwa na ushirika kati ya mwanadamu na ufalme wa Mungu. Pale Eden tunasema Mungu alikuwa anazungumza na kwa maana kwamba mfalme alikuwa anazungumza na Adam. Maana kwamba alikuwa na mahusiano. Alikuwa anapata maelekezo kutoka katika ufalme wa Mungu. Kwa maana gani sasa? Maana kwamba idea ya ufalme wa Mungu kutawala duniani ilikuwa hata kabla ya dunia haijaumbwa. Na mwanadamu alipoasi sheria za Bwana au alipoasi maelekezo ya Mungu, kitu ambacho alikipoteza, alipoteza ufalme. Maana kwamba Mungu alijitenga na mwanadamu. Kwa nini? Kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya kumwasi, kwa sababu ya uasi. Kwa hiyo kitu ambacho kimekuja kurejeshwa na Yesu Kristo ni ufalme. Ufalme ambao umerejeshwa au ufalme wa Mungu ambao umerejeshwa katika Kristo, sio kwamba haukuwepo hapo mwanzo. Ni amerestore, ameurejesha. Kwa hiyo tunapoiangalia somo hili, tukimwangalia, tutakuja kumwangalia Yesu, tumwangalie Yesu kama aliyerejesha, aliye reconnect, aliyerudisha, aliyeturejeshea ufalme ambao kwa sababu ya kutokutii, kwa sababu ya dhambi tukatenganishwa nao. Kwa hiyo sasa tukitaka kujua kwamba somo la ufalme ni kitu ambacho ni kigumu kidogo, kwa maana kwamba sisi hatuelewi sana mambo ya ufalme.
Kuna maswali ambayo unaweza kujiuliza, maswali machache alafu ujiulize mwenyewe, alafu utajua kwamba issue ya ufalme au hii kitu concept ya ufalme hatuielewi kwa kina. Kwanza hebu tujiulize swali hili. Hivi mfalme anapatikana vipi? Anapatikana wapi? Chimbuko lake. Mfalme anapatikana vipi? Anapatikana. Tunajua kwenye viongozi wetu tunawachagua na kesho kutwa tunaenda kupiga kura, si ndio? Sasa mfalme anapatikana vipi? Mfalme anapatikana vipi? Hilo swali uanze kujiuliza, hivi sasa mfalme anapatikana vipi? Unaweza kurejea maandiko kule, kuna namna ambavyo walikuwa wanapeana, wanaweka mafuta na kadhalika na kadhalika, lakini ni concept ambayo wengi hawaelewi. Mfalme anaweza akarithi kutoka kwa baba yake, lakini chimbuko la kwanza, mfalme anapatikana vipi? Lakini pia majukumu ya mfalme ni yapi? Majukumu ya mfalme ni yapi? Ni maswali ya kujiuliza, na unapojiuliza unajua si kwa mfano sasa hivi ukiambiwa majukumu ya president unaweza ukayataja kwa haraka haraka, kwa sababu umeishi katika kipindi ambacho tunaongozwa na. Kwa hiyo majukumu ya mfalme ni yapi? Lakini je, ufalme, tunaposema ufalme, ufalme wote, ufalme unaongozwa na katiba na sheria? Kama ndio unaongozwa na katiba na sheria, zinapatikanaje? Ukiweza kujibu maswali hayo unaweza ukajua kwamba pengine unaweza wengi hawana idea kwamba na haya maswali machache. Kwa hiyo wengi hawaelewi concept ya ufalme. Lakini tuangalie kwa wana wa Israeli. Wana wa Israeli kabla ya kuwa na mfalme wa kwanza alikuwa anaitwa Sauli, walikuwa na watu wanaitwa waamuzi. Walikuwa na watu wanaitwa waamuzi. Mungu aliweka waamuzi juu ya Israeli, kwamba kuna Musa. Musa alikuwa ni mwamuzi, akaja Yoshua, wakaja wengi wengi hapo, Elihu, kuna Debora, kuna Gideon, kuna Samsoni, kuna Samueli, mpaka Samueli. Samueli alikuwa wa mwisho. Baada ya hapo wazee wakamfuata Samueli. Kwa sababu sasa wewe umekuwa mzee, naomba nisome kitabu cha Waamuzi, no, cha Samueli. Samueli wa kwanza 8, Samueli wa kwanza sura ya 8 mstari wa 5 mpaka wa 7. Kuna wazee walimfuata sasa wakamwambia, wazee wa Israeli wakamwambia, wasema kuanzia mstari wa 5 wakamwambia, angalia wewe umekuwa mzee, wanao hawaendi katika njia zako, basi tufanyie mfalme atuamue mfano wa mataifa yote. Anasema lakini neno hilo likawa baya machoni pa Samueli waliposema tupe mfalme atuamue. Anasema naye Samueli akamwomba Bwana. Bwana akamwambia Samueli, sikilize sauti ya watu hao katika kila neno atakalokuambia, kwa maana hawakukataa wewe, bali wamenikataa mimi, ili nisiwe mfalme juu yao. Naona kwamba kumbe Mungu aliweka waamuzi, lakini Mungu alibaki akasema katika namna ya hakudeclare moja kwa moja, lakini kumbe Mungu ndo alikuwa mfalme juu yao. Sasa kuna vitu ambavyo tukiviangalia tutakuja kuona kwamba kwa nini Mungu hakulalamika wao kutaka mfalme. Unajua kuna namna fulani kwa nini Mungu aliwaambia walitaka mfalme awe juu yao, alafu Mungu hakuwazuia, akamwambia kama wanataka wasikilize sauti yao. Unajua Mungu aliwaonea huruma kwa sababu mfalme, unaposema mfalme tutakuja kuona, tuendelee kwenye sura ya hiyo hiyo kwamba unaposema mfalme aliwaonea huruma kwa maana mfalme kuna ana desturi yake, na desturi yake ukisoma hapo juu tunaona kwenye sura ya Samueli 8 kuanzia mstari wa 10 anasema basi sikiliza sauti yao, lakini uwaonye sana. Anasema kwa kuwa desturi ya mfalme atakayewamiliki. Anasema naye Sauli akawaambia watu wale waliotaka mfalme maneno yote ya Bwana, akasema mfalme atakayekuwa akiwamiliki ninyi atakuwa na desturi hii. Anasema atatwaa wana wenu na kuwaweka kwake. Anasema na magari yake na kuwa wapanda farasi wake. Anasema nao watapiga mbio mbele ya magari yake. Anasema naye atawaweka kwake maakida juu ya 1000 na maakida juu ya 50, na wengine atawaweka walime shamba lake na kuvuna mavuno yake na kuwafanyiza zana za vita na vyombo vya magari. Anasema na binti zenu atawatwaa, kwa kuwa Anasema kuwa wafanyaji wa madhamu na wapishi na waokaji. Atatoa makonde yenu na mashamba yenu ya mazabibu, asema na mizeituni yaliyo mazuri sana, ili awape watumishi wake. Naye atawatoza ushuru wa mbegu zenu na mazabibu yenu. Asema awape maakida wake na watumishi wake. Atatoa watumishi wenu na wajakazi wenu na ng'ombe zenu walio wazuri na punda atawatia katika kazi yake mwenyewe. Atawatoza fungu la 10, naye mtakuwa watumwa wake, nanyi mtalia siku ile kwa sababu ya mfalme mliyemchagua. Umeona? Desturi ya mfalme. Kumbe mfalme anamiliki. Yaani mfalme ukiangalia hii jinsi alikuwa anawaonya. Akasema wakubalie lakini waonye sana juu ya desturi ya mfalme. Kwa hiyo ukisema Mungu ni mfalme, anamiliki. Yaani anamiliki mali zako, anamiliki binti zako, anamiliki kile ulicho nacho. Anamiliki. Kwa hiyo aliwaambia na aliwaonea huruma. Kwa nini? Kwa sababu unajua mtu ambaye hajaandaliwa na Mungu au hajafanana na Mungu, kwa maana kwamba hajaandaliwa na Mungu akawa mfalme, alafu awe na hii authority kwamba anamiliki yote. Unajua bora sisi katika hizi zama zetu kwamba tunasema ni serikali ndio inamiliki, serikali ni watu, si ndio? Serikali imeundwa na watu. Lakini mfalme ni mtu mmoja. Yaani mtu mmoja akiamua anaweza akapita akamwona binti yako akasema yule binti yule namtaka. Kutaka kuelewa hivyo muulize Ibrahim. Ibrahim alienda Misri. Kwenda Misri kule kwa sababu Sara alikuwa ni mzuri sana, akawa anaogopa. Na kweli watumishi walipomuona mke wa Sara wakamwambia, bwana mfalme, kuna kitu kimeingia katika ufalme hapa. Akamwambia kamlete. Kwa hiyo mfalme chochote kinachoingia katika ufalme wake anaki. Kwa hiyo aliwaonea huruma, yani aliwaonea, akasema uwaonye sana kwa sababu wafalme wana desturi hii. Akawaambia yale ambayo yana. Na nimesema kwamba mfalme, especially mfalme yule wa kwanza kabisa, yani chimbuko la mfalme, asili ya mfalme yule wa kwanza kabisa, lazima aandaliwe alafu apewe ufalme. Mfalme lazima apewe ufalme. Hakuna mfalme ambaye hapewi ufalme katika ulimwengu huu. Kama ni wa kwanza kabisa, tunaona kama katika Israeli alikuwa ni Sauli, si ndio? Alipewa ufalme na nani? Mfalme anapewa ufalme na mfalme. Alipewa ufalme na Mungu. Alipewa ufalme na Mungu kwa njia ya kufanya nini? Kwa njia ya kumiminiwa mafuta ya upako kutoka kwa mfalme. Kwa hiyo sasa kuna kitu ambacho nataka nikielekeze hapa kwamba mfalme wa kwanza kabisa anayechaguliwa anachaguliwa na divine power au anachaguliwa kutoka katika ulimwengu wa roho. Yaani katika ulimwengu wa roho lazima kuwe na mfalme ambaye anampa ufalme. Kwa hiyo chimbuko la ufalme ni rohoni. Chimbuko la ufalme ni rohoni. Sasa huyu akiwa mfalme, sasa kuna ile namna ambavyo anaweza akaandaa mtoto wake kumrithisha ufalme, si ndio? Anamrithisha ufalme. Anamwandaa, anamrithisha ufalme, anamwandaa, anamrithisha. Akitaka tena Mungu kumuinua mwingine, lazima azungumze na kiongozi wa kiroho. Alafu anaenda anammiminia mafuta. Maana ule ufalme unatoka kwake. Kwa hiyo kuna kitu hapa, kuna kitu kwamba kuna kitu kinachoitwa upako, mafuta ya upako. Unaona kuna namna fulani kwa nanyunyizwa mafuta yale. Yale mafuta yalichukua yanamfanyia yule mtu, yanamweka katika position, yanamweka katika position fulani katika ulimwengu wa roho. Yanamweka katika position. Lakini yule ambaye ameshatiwa mafuta akitaka kumrithisha ufalme, kumrithisha labda kumpa mwanae, anatamka tu maneno. Anatamka kwanza, anamuandaa, alafu anamtamkia maneno mbele ya watu. Anatamkia maneno mbele ya watu. Si ndio? Anazungumza maneno kwamba huyu ni mwanangu leo hii na hivi mbele ya watu, kuanzia leo mfalme anampa kiti. Yaani huyo hana haja tena ya kumiminiwa mafuta. Sasa kuna kitu ambacho nataka nikiseme hapa kwamba sisi hapa Tumepakwa mafuta kwa Roho Mtakatifu. Yaani kuna position ambayo kwa njia ya Kristo Yesu tumeshapewa. Sisi ni wana wa mfalme. Mwana wa mfalme tayari, mwana wa mfalme maana kwamba tayari ameshakaa katika nafasi. Baba ambaye au Kristo ambaye ndiye mfalme wetu tayari yeye ameshapakwa mafuta na baba yake, anasema kwamba nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Umeona? Alafu sisi kwa njia ya Kristo tumefanyika kuwa ni watoto wa mfalme. Ina maana sisi hatutakiwe, hatutegemei kwamba kuna mafuta tupakwe ili tuwe, kwa sababu nafasi yetu tulionayo kwamba tuko katika nafasi ambayo tunaandaliwa tu alafu tunakuwa. Kwa hiyo wa kwanza anapakwa mafuta, alafu wanaofuata wanaandaliwa kuwa. Na hii ndio kitu ambacho lazima tuelewe kwamba tunataka kupokea upako aidha kwa wazazi wetu kwa njia ya mafundisho, kwa njia ya mafundisho. Yaani upako, tunaposema tunataka upako, upako ni kitu ambacho, kwa sababu hata upako wa mafuta ilikuwa ni wa kupakwa, unapakwa. Kuna mtu ana mafuta anakupaka. Yaani sio kujipaka hivi kama hii leo tunasikia mtu anachukua jika anajipaka. Mafuta yalikuwa unapakwa na mwenyewe mafuta. Katika zama la leo tuelewe kwamba upako wa kimungu unatembea kwa njia ya mafundisho. Kwa njia ya mafundisho. Kwamba wewe una baba yako katika imani, unataka kuna namna fulani ambavyo ile anointing, kile ambacho ule uwezo au ile nafasi ambayo aliyepewa ukitaka uwe nayo, maana lazima ukae chini yake, chini ya mafundisho, alafu yale mafundisho ndio yanakufanya kuwa. Kwa hiyo kuna upako, unaposikiliza mafundisho pia unapakwa, unapokea upako wa kimungu. Sasa watu wengi wanataka mambo ya haraka haraka, nichukue mafuta nijipake, mambo yawe. Kitu ambacho kwenye logic Yesu Kristo yeye ndiye alisema nimepakwa mafuta kuwahubiria maskini habari njema, vipofu kupata kuona tena. Anasema nimepakwa mafuta. Kwa hiyo maana yake kwamba yeye ndiye alipakwa mafuta, alafu sisi ambao tumefanyika katika yeye, maana tunakuwa katika yeye, tunakuwa tunafanana naye kwa njia ya mafundisho. Tunapokea ule upako wake kwa njia ya mafundisho. Yaani, nataka niseme hivi, simply like that, like this, kwamba unataka kuwa na upako, unataka kuwa, sababu actually upako unamfanya mtu kufanania na, sababu hata yule aliyekuwa akipakwa mafuta alikuwa anapakwa mafuta yale ya kifalme, si ndio? Mafuta ya kifalme. Alikuwa Samueli aliposhika ile podo ya mafuta, maana yale mafuta aliyoelekeza ni mafuta ya namna fulani yanaashiria huyu namsimika kuwa mfalme. Ina maana ile nafasi ya kifalme inaingia ndani yake. Kwa hiyo sisi tunataka kuwa na status fulani, maana ni kukaza katika mafundisho, katika kumsikia yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nimekaa hapo, sio eneo la somo, sio eneo la somo upako sana, lakini kwenye ufalme, mfalme lazima apakwe mafuta, apakwe mafuta. Na wafalme wanaofuata ni wanarithi tu. Sasa sisi tunapokea ufalme kwa njia ya kusikia, kwa njia ya kusikia. Yaani ufalme wa Mungu unatujia kwetu kwa njia ya kusikia na kuandaliwa. Tunaandaliwa alafu tunasikia. Kwa hiyo ndivyo ambavyo ilivyo. Unataka kuwa na upako kama babako fulani, wakikaa chini yake msikilize. Sasa turudi kwenye somo kwamba aliwaeleza mfalme atakuwa ana desturi hizi, ana desturi A, B, C, atakuwa anamiliki watu. Ukiangalia hapo ameelezea binti zenu atawatoza, atatoa watumishi wenu. Na mfalme akisema, yani hiyo alipingiki. Yaani mfalme akiangalia nipe ile pale, wala hata, na ndio maana sisi tunaposema sisi Mungu ni mfalme wetu, tuelewe kwamba anaweza kukwambia bana, iko ulichonacho iko kuna kazi yangu pale, nataka kufanya kazi yangu fulani pale, hebu toa hiki kwa sababu ya kazi yangu. Sasa kama Mungu ni mfalme wako, utaelewa kwamba kweli Mungu ni mfalme wako, utaweza kulitii neno la mfalme. Au anaweza kukwambia toka hapa nenda sehemu fulani, Ukafanye hiki. Je, Mungu ni mfalme wako? Unaweza kutii maelekezo yake ya papo kwa papo? Kwa sababu unaposema ni mfalme, maana anamiliki yote. Maana kwamba wewe ni kama umemshikia tu. Unajua mfalme maana kwamba anamiliki yote. Wewe ulivyo navyo ni kama amekupa umemshikia. Kwa sababu kama hivyo hivyo anakutoza kodi. Lakini hivyo hivyo akiona ni kizuri anaweza akakitoa kwako bila hata maelezo. Ndio desturi ya falme. Na katika hili unajua hata Daudi alichukua mke wa mtu. Si ndio? Alichukua mke wa, tena alikuwa ni mke wa moja ya watumishi wake. Alichukua ile kitu. Kitu ambacho kiuhalisia, kitu ambacho kilimkasirisha Mungu ni kwa sababu tu alimuua yule jamaa. Alimuua. Yaani alimchukua mke wa mtu alafu akamuua yule mume wake. Na alikuwa na wanawake wengi Daudi. Ukimwangalia Suleiman alikuwa na wake 600, wake 600, na tunasema na nyumba ndogo masuria 300. Hao wote na maana alikuwa akipita akiona anachukua. Sasa Mungu hakuna sehemu ambapo ukiangalia, hakuna sehemu ambapo pengine alisema umekuwa na wanawake wengi, nini nini. Ainisho nini, walimgeuza moyo. Kwa sababu wafalme wanamiliki yote. Bwana Yesu asifiwe. Wafalme wanamiliki yote. Wanamiliki. Ndio maana Mungu alitaka tu wawe na waamuzi, alafu yabaki kwa mfalme. Kwa sababu anajua mfalme akiwa ana tamaa fulani atakuwa anatoa na track. Lakini wao wakaona sisi tunataka na sisi tunataka mfalme. Kwa hiyo mfalme, tunataka hii kitu iingie kwetu. Tunapomwangalia mfalme tumuone ni mtu ambaye ni nafasi ambayo sio kama nafasi zetu hizi ambazo tushazoea, ambazo tunawachagua, tunawapa nafasi, sio wanakaa miaka kadhaa wana nini. Mfalme akisema kitu ndio sheria, yaani neno lake ndio sheria. Akisema jambo, nataka hiki, nenda hiki, fanya hivi. Hakuna sehemu ambapo yaani katiba katika namna ya kifalme, katiba ndio mfalme mwenyewe. Yaani mfalme akisimama ndio katiba imesimama. Akisema ndio sheria imetoka yani. Hakuna sehemu ambapo kuna sheria za dini. Atakaposimama mfalme ndio katiba imesimama. Akisema neno ndio sheria. Ndio namna ya wafalme. Kwa hiyo nataka tuelewe hii concept ya tunaposema sisi Mungu ni mfalme, lazima tumtafsiri katika namna hii. Ni mmiliki wa yote. Anamiliki yote. Neno lake ndio sheria. Yeye ndio katiba. Akisema, akihitaji kwako, sio kwamba anakihitaji kwa sababu ni cha kwako, anakichukua kwa sababu ni wewe amekupa tu kimiliki. Yaani umemshikia. Ndio desturi ya wafalme, ndio desturi ya wafalme. Kwa hiyo tunapozungumza Yesu, nataka tumwangalie sasa Yesu kidogo. Tumwangalie Yesu. Yesu bana, Yesu amepewa ufalme na baba yake. Kwa sababu ufalme uko hivi. Ufalme unaweza ukampa mwana. Unaweza ukampa mwana. Kwa hiyo tunapomwangalia Yesu, Yesu alipewa ufalme na baba yake. Alipewa ufalme na baba yake. Kwenye kitabu cha Isaya 9 kuanzia mstari wa 6 anasema, maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Anasema tumepewa mtoto mwanaume na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Anasema naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Sasa alipokuja ulimwenguni alikuwa na uweza wa kifalme. Maana ni kwamba alikuwa na uwezo wa kifalme, baba yake alikuwa mbinguni, alafu yeye kama mwana alikuwa na uwezo wa kifalme. Lakini alipomaliza kazi aliyoitimiliza msalabani, akamkomboa mwanadamu, akafanya upatanisho kwa maana akampatanisha mwanadamu na baba yake. Mungu akampa mamlaka yote. Kitabu cha Mathayo 28:18 anasema Yesu akaja kwao akawaambia, nimepewa mamlaka yote Mbinguni na duniani. Mtu aliyepewa mamlaka yote mbinguni na duniani ni mfalme. Ni mfalme. Kama vile ambavyo nimesema baba anaweza akampa mwana ufalme. Daudi kabla hajafa alimpa Sulemani ufalme, si ndio? Alimpa Sulemani kuwa mfalme. Ndivyo ambavyo ilivyo, akatawala kidogo kwa sababu alikuwa naye mzee mzee akafa. Kwa hiyo kuna hii namna kwamba baba anaweza akaexist lakini akampa, hiyo tumeona katika maandiko, akampa ufalme. Sasa Yesu alipewa ufalme na baba yake baada ya ndio maana hapa anasema naye ataitwa Shauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Tunapomwangalia Yesu, Yesu ni mfalme. Yesu ni mfalme. Na Yesu alipokuja, kitu ambacho alikuwa anakifundisha hasa, alikuwa anafundisha kwa habari ya ufalme wa Mungu. Alikuwa anafundisha kwa habari ya ufalme wa Mungu. Ukiangalia mafundisho yake Yesu katika ulimwengu huu, alikuwa anazungumza habari za ufalme wa Mungu. Ufalme wa Mungu unafanana na ufalme wa Mungu unafanana na. Tuangalie maandiko machache ambayo yatatuelekeza au yatatuonesha ni jinsi gani ambavyo Yesu alifocus katika habari njema za ufalme wa Mungu. Luka 4:45 sema, akawaambia, imenipasa kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu katika miji mingine pia. Anasema kwa maana kwa sababu hiyo nalitumwa. Alikuwa very specific kwamba nimetumwa kwa ajili ya kuhubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kilichomleta Yesu kuishi duniani hapa katika ile miaka mitatu, katika miaka mitatu ali introduce ule ufalme, kwa sababu alikuwa anaurejesha ufalme. Unapourejesha ufalme mahali au unapoupeleka ufalme mahali, unaupeleka kwa namna gani? Kwa namna kwanza ya neno. Watu wanaposikia neno la huo kuhusu huo ufalme, alafu wakauamini, utakapokuja utakubalika. Kwa hiyo alianza kuintroduce. Ndio maana alikuwa anaambia tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ina maana Yesu alipokuja alikuja kufanya introduction ya ufalme. Alikuja kufanya introduction ya ufalme. Alipomaliza kazi yake msalabani, akaenda mbinguni. Roho Mtakatifu aliposhuka sasa, ule ufalme wa Mungu ndio ulikuja kuinvade, ulikuja kuketi pamoja nasi. Ulikuja kuketi pamoja. Kwa habari njema ya ufalme wa Mungu. Luka 8:1 asema ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka miji na vijijini akihubiri na kutangaza habari katika ulimwengu wote na kuwa ushuhuda kwa mataifa yote. Hapo ndipo ule mwisho utakapokuja. Hii kitu cha habari njema ya ufalme wa Mungu. Hii content ya habari njema ya ufalme wa Mungu ni alisema akifundisha habari njema ya ufalme wa Mungu. Hiyo ni tunasema ni title. Lakini hiyo habari njema ya ufalme wa Mungu inajumuisha mambo gani? Kama alikuwa akifundisha, asema alikuwa akifundisha habari njema ya ufalme wa Mungu. Hiyo habari njema ya ufalme wa Mungu ilikuwa inahusu nini? Hebu tufikirie hiki kitu kwamba alikuwa akihubiri habari njema ya ufalme wa Mungu. Hiyo habari njema ya ufalme wa Mungu ni nini? Kwa sababu ukisema Yesu alikuwa akifundisha habari njema ya ufalme wa Mungu, hiyo habari njema ya ufalme wa Mungu ni nini? Ili tukielewa na sisi tuweze kuihubiri. Kwa sababu hiyo ni tunasema ni content title. Kwamba alikuwa akifundisha habari njema ya ufalme wa Mungu. Alikuwa amezungumza mara nyingi, alikuwa akifundisha habari njema ya ufalme wa Mungu, habari njema ya ufalme wa Mungu. Sasa habari njema ya ufalme wa Mungu imejumuisha mambo gani? Imejumuisha mambo ili na sisi tuweze kuihubiri. Kwa sababu hata ule mwisho anasema Yesu, anasema ule mwisho wa ulimwengu mtatisikia matetesi ya vita, taifa litatoka kupigana na taifa lingine, kutakuwa na watu watapenda fedha kuliko kumpenda Mungu. Kulikuwa na dalili nyingi, lakini aliposema kwamba habari njema ya ufalme itakapohubiriwa katika ulimwengu wote kuwa ushuhuda kwa mataifa yote, anasema ndipo ule mwisho utakapokuja. Ina maana kwamba injili ya ufalme wa Mungu itakapohubiriwa katika ulimwengu wote na kuwa ushuhuda, ndipo ule mwisho utakapokuja. Sasa katika habari njema kilichoko ni nini? Tunaposema habari njema ya ufalme wa Mungu imejumuisha mambo gani? Kitabu cha Luka 24 kuanzia mstari wa 46. Anasema akawaambia, ndivyo ilivyoandikwa kwamba Kristo atateswa na kufufuka siku ya tatu. Hapo amefufuka hapo. Anasema na kwamba mataifa yote watahubiriwa kwa jina lake habari ya toba na ondoleo la dhambi kuanzia Yerusalemu. Anasema nanyi ndinyi mashahidi wa mambo haya. Habari ya toba na ondoleo la dhambi. Habari ya toba na ondoleo la dhambi. Yaani Yesu alipokuja, kitu cha kwanza, kitu ambacho alikuwa anafundisha kuanzia mwanzo, tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Sasa tunaposema habari ya toba, habari ya toba ni kitu gani? Toba na ondoleo la dhambi. Kwa sababu hiyo ndio habari njema. Yesu alipokuja katika ulimwengu huu alifundisha kwa habari ya toba kwamba tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Alafu baada ya kufufuka, kitu ambacho kinafundishwa ni kwa habari ya ondoleo la dhambi. Ondoleo la dhambi. Sasa hiyo ni habari njema. Kwa nini? Kwa sababu tangu mwanzo changamoto ambayo ilimfanya Mungu kuacha kuhusiana na mwanadamu ni kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya dhambi. Ina maana ondoleo la dhambi likiwepo, ufalme wa Mungu unarejea kwa wanadamu, kwa sababu dhambi ndio ilisababisha Mungu akae kando. Sasa kumetokea kwamba kumetokea ondoleo la dhambi. Kwa hiyo ondoleo la dhambi linamfanya mwanadamu kuweza kuwa tena na mahusiano na ule ufalme ambao mwanzoni aliupoteza. Alipoteza. Kwa sababu nisema ufalme wa Mungu sisi ndio tunauhitaji. Yaani tunauhitaji kweli kweli, kwa sababu katika ulimwengu huu tukitaka tuende katika namna ya tutakuja kuona ufalme wa Mungu ni nini hasa, imebeba mambo gani? Haki, amani na furaha. Tukitaka tuende katika mambo matatu, lazima tupate ufalme wake. Tupate ufalme wake. Kwa hiyo habari ya toba. Habari ya toba ni nini? Kumwamini Yesu. Sema toba ni nini? Toba ni kufanya nini? Kutoba. Nasema toba, kutubu. Unajua kuna namna ambayo tushafikiria kwamba kutubu ni kwenda mbele za Mungu kumwambia Mungu nisamee, nisamee, nisamee. Kutubu ni kurejea. Kutubu ni kubadilika. Kurepent. Unabadilika. Ulikuwa una namna fulani unaenda njia hii. Unapoona kwamba hii njia unaamua kubadilika. Hii njia hii ni njia ya upotevu, njia ya sahihi ni hii. Unabadilika. Hiyo umetubu. Kuna kuconfess, kuna kuungama. Kuungama ni kukiri kosa. Lakini toba ni kubadilika. Badilika. Sasa unabadilikaje? Toba ilikuwa inazungumza hapa ya tubuni. Maana ni kwamba muamini Yesu Kristo. Muamini Yesu Kristo kwamba ni mpatanishi kati yangu mimi na Mungu. Ananipatanisha mimi kwa Mungu. Kwa ukiamini kwamba najua kwa kweli nimekosa, kwa kweli maisha yangu haya jinsi nilivyo ninamhitaji Mungu, lakini njia ambayo itaniwezesha kuhusiana na Mungu tena ni Yesu Kristo. Ile kwamba nimeamini tu kwamba kwa kweli Yesu Kristo naamini ndiyo njia ambayo itaniweka salama. Umeamini tu hivyo, tayari umetubu. Hiyo ndio toba, hiyo ndio toba. Kwa hiyo wote waliomwangalia Yesu na kumwamini kwamba huyu ametoka kwa Mungu, huyu ni mwana wa Mungu, huyu ni ametoka kwa Mungu. Yaani wote waliomwangalia wakamwona tu katika hivyo, walikuwa wametubu. Kwa hiyo waliacha kuangalia vitu vyao wakamwangalia huyu kama ni njia ya salama. Huyu katika huyu njia hii nitaenda katika maisha ya kimungu. Mungu atanikubali. Kwa hiyo hii ndio kitu. Kwa hiyo unapomwamini Yesu Kristo, umetubu. Alafu ukisha tubu, kuna kitu ambacho kinafanyika kinaitwa ondoleo la dhambi. Ondoleo la dhambi. Dhambi, sema unapomwamini mwana unapokea msamaha wa dhambi. Na hiyo ni kitu ambacho ni automatic. Yaani unajua kuna namna fulani ambapo sio kwamba ni namna mbaya kukiri kwamba bana nimekosa hivi na hivi na hivi na hivi, nisamee hivyo. Sio namna mbaya, lakini ukimwamini mwana, maana kwamba unapokea kitu kinaitwa ondoleo la dhambi, ndio kuzaliwa upya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo mambo mawili, ondoleo la dhambi, tubu na ondoleo la dhambi. Na hicho ndicho kilichohubiriwa na mitume. Matendo ya Mitume 28 2:38 anasema Petro akahubiri, tubuni mkabatizwe Kila mmoja kwa jina lake Kristo, mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu. Mitume nao wanahubiri habari ile ile, wanahubiri habari ile ile kwamba tubuni au rejeeni au muaminini Yesu Kristo. Akasema mpate ondoleo la dhambi, mpate ondoleo la dhambi. Matendo ya Mitume 28:30. Paulo alikaa katika nini? Katika Rumi. Anasema akakaa katika muda wa miaka miwili mizima katika nyumba yake aliyokuwa amepanga. Akawakaribisha watu wote walikuwa wakimwendea, akihubiri habari za ufalme wa Mungu na kuwafundisha mambo ya Bwana wetu Yesu Kristo kwa ujasiri mwingi, asikatazwe na mtu. Paulo alihubiri katika Rumi. Alafu Rumi katika kipindi hicho, katika zama hiyo ndio ilikuwa super power. Yaani kama sasa hivi tuseme Marekani. Marekani. Kwa hiyo super power ilikuwa ni Rumi. Alikaa katika Rumi miaka miwili, alikuwa amepanga, alikuwa anawahubiria watu habari njema za ufalme wa Mungu. Sasa hebu jaribu kufikiria, hivi katika zama zetu tunahubiri nini? Mafundisho yaliyojaa katika mitandao, katika nini? Ni kitu gani kinahubiriwa? Je, inahubiriwa habari ya toba na ondoleo la dhambi? Habari ya toba na ondoleo la dhambi. Kijaribu kuangalia kwenye mtandao, kuna vitu vingi vinahubiriwa ambavyo yani havimsaidii mtu. Haviwasaidii watu kuwa kujengwa ndani ya Kristo. Habari za utajiri, habari za pesa, habari za yani tunasumbukia mambo ya ulimwengu huu. Kitu ambacho sio mwito wa watendakazi katika kanisa. Tunafundisha mafundisho yenye kwa mambo, yani mambo ya ulimwengu huu. Utakuwa tajiri, utakuwa nini, utakuwa yani it's all about money. Sasa sio mbaya kwa sisi watu pengine wafanye kazi na kadhalika, waamini, kwa sababu tunaishi katika uchumi huu. Lakini ukizungumza leo hii hata kwa mtu ambaye asimwamini Yesu Kristo, ukizungumza tu hivi, mahubiri ya Wakristo huwa yanazungumza ni sikia mambo ya hela hela tu. Yaani huko ni mambo ya hela, mambo ya sadaka. Mtu anakuja tu siku ya kwanza, mambo ya sadaka, mambo ya hela, mambo ya hivi, mambo ya michango, mambo ya yani ndio sema ndio kitu ambacho kimejaa kwenye makusanyiko. Lakini habari ya toba na ondoleo la dhambi. Habari ya toba na ondoleo la dhambi. Sasa tunamalizia hapa. Ufalme wa Mungu ni nini? Warumi 14:17. Maana ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Ufalme wa Mungu ni nini? Utajuaje kwamba mimi kuna namna ambavyo ufalme wa Mungu ni nasema nimeuona ufalme wa Mungu katika maisha yangu. Ufalme wa Mungu si kula wala kunywa. Sio mambo ya ulimwengu huu, sio material things, sio mambo ya appetite, sio mambo ya masumbufu ya mwili. Nikae wapi, niendeshe gari gani, niwe sijui na mjengo, yaani sio ajenda ya ufalme wa Mungu. Lazima ni bali ni haki, amani na furaha katika Roho Mtakatifu. Sasa anaposema haki, amani, furaha katika Roho Mtakatifu anamaanisha nini? Tunaposema kwanza haki, hiyo haki inatokana na sheria. Kwa tunapozungumza neno haki, haki nyuma yake kuna sheria. Kwamba nikisema bana mimi nina haki yangu sijui kutembea popote katika nchi hii kwa mujibu wa sheria gani? Kwa hiyo tunapozungumzia neno haki, haki haiwezi ikatolewa pasipo kutamkwa kwenye sheria. Kwa hiyo tunaposema haki, ufalme wa Mungu ni haki, maana ni kwamba ni kujua sheria ya Mungu. Kujua sheria ya Mungu. Unapojua sheria ya Mungu, maana unazifahamu haki zako kama muamini. Kama unasema unajua sisi tumepewa haki katika Yesu Kristo. Hiyo haki unajua sheria ilikupa hiyo haki. Kwa sababu unaposema hii ni haki yangu, maana kwamba ukiwa unajua sheria ndio unakuwa na ujasiri zaidi. Ni haki yangu kwa sababu kwenye sheria pengine ya ardhi ya mwaka ngapi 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 kifungu na ngapi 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 imesema kabisa kwamba mtu atakayefanya hivi na hivi na hivi akiingilia kwenye mipaka yangu hii, yani Unakuwa na ujasiri. Unajua watu wengi hatuna ujasiri katika neno. Kwa nini? Kwa sababu tunajua tu haki, lakini hatujui misingi ya sheria zitupe hizo haki. Ukiwa unajua sheria ya Mungu, ukiwa unaijua sheria ya Mungu, maana kwamba ndio unaweza kusema kwamba wewe unajua haki yako. Hata kwa mfano mtu akikwambia wewe ni haki yako kutembea sasa hivi saa 8 usiku, kusema ni haki yangu, mwambie haki yako kivipi? Ukimtajia sheria na vifungu basi huyu jamaa anajua. Lakini ukisema tu mimi bana najua ni haki yangu, anakutikisa tikisa na kunini, anaweza kuweka hata ndani. Hujui sheria. Kwa hiyo tunapozungumza ufalme wa Mungu ni haki, amani. Hiyo haki inatokana na kujua sheria. Na sheria ambayo tunaizungumzia hapa jamani, sheria ni sheria ya Roho wa uzima. Kuna sheria ya Torati na sheria ya Roho wa uzima ambayo katika Kristo Yesu. Tutakuja kuona kwenye kitabu cha anasema sheria ya kwenye kitabu cha Warumi 8:2 anasema kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu imeniacha huru mbali na sheria ya dhambi na mauti. Usije ukasema kwamba kujua sheria ambayo tunazungumzia hapa, kujua sheria za Mungu, kuanza kushika Torati, Sabato, sijui namna ya kuvaa, namna ya kula. Sheria ni kuweza kumsikia Roho Mtakatifu. Kwamba iko ambacho unasema ni haki yako, ni Roho Mtakatifu amekwambia ni haki yako. Au umesikia ulimwengu unakwambia. Kwa hiyo haki, alafu akasema amani. Kuna kitu ambacho cha kujifunza hapa. Anasema haki, amani na furaha. Kwamba unaposema haki, popote ambapo penye haki ndipo penye amani. Yaani lazima itangulie haki, alafu inakuja amani. Huwezi ukasema bwana mimi natafuta amani, lakini ufati sheria ya Roho wa uzima. Hauwezi kupata amani kama haufati au ongozwi na Roho wa uzima. Unataka amani, lazima ujue sheria ya Roho wa uzima. Kwa sababu sheria ya Roho wa uzima ukijua itakufanya ujue haki zako. Alafu ukishajua haki zako unakuwa na amani. Umeona? Unakuwa na amani. Yakobo 3:18 anasema na tunda la haki hupandwa katika amani na wale wafanyao amani. Tunda la haki hupandwa katika amani. Kwa hiyo unataka kuna namna fulani ambapo unataka amani, kuna namna fulani lazima haki kwanza. Yaani popote penye haki panakuwa na amani. Unajua kwa mfano hapa mkagombana hivi labda wawili, si ndio? Alafu kuna namna fulani mimi nikaamua kwa haki. Maana yake mtakuwa na amani wote. Si ndio? Lakini mmoja akiona hapa, yani ataanza kusema mimi hapa. Kwa hiyo tunda la haki. Na kingine amesema na furaha. Sema si kula na kunywa bali ni haki na amani na furaha. Furaha nayo inatokana na kuwa na amani. Unapokuwa na amani sehemu, unakuwa na furaha. Kwa hiyo inaanza haki, inafuata amani, alafu inafuata furaha. Penye amani pana furaha. Palikokuwa hapana amani, hamwezi mkawa na furaha. Yaani ndio maana kukiwa kuna sehemu kuna namna fulani ambapo kuna amani nataka kuvurugwa. Yaani lazima muijenge kwa sababu unajua hapo kinachofuata ni kuanza kukimbizana kulia. Yaani popote ambapo hapana amani, kinachokuja mbele yake kupotea ni furaha. Mtu unaweza kuwa na furaha ukaona kwamba hiyo furaha tu nimeipata furaha na furahia tu, nafurahi. Unacheka, una nini, unafurahi. Lakini unajua kumbe hiyo furaha yako ni kuna nchi, kwa mfano tuchukulie kuna baadhi ya nchi watu hawana furaha kabisa. Kwa nini? Sababu kila siku yani ni changamoto, hakuna amani. Hakuna amani. Nini? Kwa nini hakuna amani? Kwa sababu kuna haki walipoteza. Kuna namna fulani ambavyo kumetokea uasi huko ndani. Uasi. Wa kuasi nini? Sheria. Ukiangalia nchi nyingi ambazo zina mapigano na vita, walichokiasi ni kitu gani? Ni sheria. Wameasi sheria. Kunakuwa na makundi yanaibuka, yanapingana na sheria, wanapingana na sheria, baadaye hivyo hivyo hivyo, kwa sababu watu hawafuati sheria, inakuwa mambo ya. Kwa hiyo sisi sheria ya Roho wa uzima ule ulio katika Kristo Yesu, tunapoifuata inatuleta katika amani, alafu inatuleta katika furaha, alafu tunaweza kusema kwamba kwa kweli katika maisha yangu ni ufalme wa Mungu Nimeuona. Na hii kitu cha kitu ninamalizia hapa, kuna kitu ambacho tunasema, kuna kitu tunasema, kuna Paulo aliwaandikia wa Korinto na kadhalika kadhalika, akasema wanaofanya mambo haya na haya na haya hawatauona ufalme wa Mungu, si ndio? Hawatauona ufalme wa Mungu. Sasa kuuona ufalme wa Mungu ni kwenye maisha yao, kwa sababu unaposema ufalme wa Mungu ni kitu cha mmoja mmoja. Yaani ufalme wa Mungu sio kitu cha group, kitu cha mmoja mmoja, kwamba wewe katika maisha yako unaona kuna namna fulani unakuwa maisha ya haki, unakuwa na maisha ya amani na furaha. Ukiwa nayo hayo kwa sababu ya Roho wa Mungu, unasema huyu ameuona ufalme wa Mungu. Wakorinto wa kwanza 6:9, hawamjui kuwa wadhalimu hawataurithi ufalme wa Mungu. Sehemu nyingine anasema kuurithi, sehemu nyingine kuona. Msidanganyike, waasherati hawataurithi ufalme wa Mungu, wala waabudu sanamu, wala wazinzi, wala wafiraji, wala walawiti, wevi, watamanio, wala walevi, wala watukanaji, wanyang'anyi. Hayo hapa ameeleza, kwa sababu hayo mambo yanapinga sheria ya Roho wa uzima, yanapinga sheria ya Roho wa uzima. Na sema Yesu akawajibu akawaambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuuona ufalme wa Mungu. Lazima uamini kwanza. Ukishaamini unaongozwa na Roho, alafu ukishaongozwa na Roho unasikia kuna namna fulani, una kiu ya kutenda haki, kiu ya kutenda matendo ya haki, alafu unapokea amani, alafu unapokea furaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kitu ambacho nataka nikiseme kwamba kwa kumalizia, huu wokovu ambao tumepewa, wokovu tunasema mimi nimepewa wokovu, tuelewe kwamba ni kwamba tumepokea ondoleo la dhambi, tumepokea ondoleo la dhambi. Na ndio kitu cha kuwaambia watu. Kuna mtu anapitia katika changamoto mbalimbali, unaona anakosa amani, anakosa furaha, na namna fulani ambavyo anatafuta maisha ya kuwa mtu wa haki, hawezi. Hayo maisha hayawezi akayapata nje ya Yesu Kristo. Unataka kutenda haki kwa jitihada zako mwenyewe, unataka kuwa na furaha na amani ya moyo. Achana na ile ya group, kwamba unajua hata ya group unaweza mkakaa hapa watu mko wengi, lakini humu ndani kuna mtu mwingine hana amani, kwa sababu ufalme wa Mungu unagusa maisha ya mtu binafsi, unashughulika na maisha ya mtu binafsi. Kwa hiyo kuna watu inawezekana katika familia zetu, katika maeneo mbalimbali, hata wanaonisikiliza hapa katika namna ya mtandao na kadhalika, mtu anakosa amani katika maisha yake, anakosa furaha katika maisha yake. Kuna maisha anayaishi, anajaribu kutafuta hiki na hiki ili kimpe furaha na amani. Anakunywa pombe angalau ajipumzishe mawazo, angalau ajipe furaha. Pengine anatafuta wanawake wanaume huku na huku angalau wampe furaha. Pengine anatafuta nguvu za giza huku na huku angalau pengine apate kuwa na utulivu. Pengine anatafuta fedha huku na huku, pengine zitampa amani. Anatafuta kazi huku na huku, pengine anafikiri kwamba itampa amani na furaha. Mwingine anatafuta, kuna namna fulani anatafuta kuenda katika namna ya mstari ambayo pengine atakuwa anakubalika na wengi, lakini anashindwa. Nini? Kwa sababu anasumbukia, anafikiri vitu vya ulimwengu huu vinaweza vikampa mtu kutenda, kuwa na maisha ya haki, kuwa na maisha ya amani na furaha. Haiwezekani. Kumwamini Yesu Kristo, kumwamini Yesu Kristo kwamba anaweza akakuconnect, akakurejesha, akakupa maisha mapya, connection mpya katika ulimwengu wa roho na source au source, kile chanzo cha uhai wetu, kwamba tukarejea kwa Mungu kwa njia ya Yesu Kristo ni hakikisho la kupokea amani, furaha na kuishi maisha ya haki. Kwa hiyo vitu vya ulimwengu haviwezi vikatupa furaha, amani. Vinaweza vikatuhudumia kwa ya mwilini, lakini amani na furaha ni kitu cha ndani. Kuna watu wana hela kupindukia, kuna watu wana Hiyo kazi ambayo unafikiri kwamba ukipata kazi ndio itakupa amani. Kuna watu wana wanawake, wana kila wanachokihitaji, lakini hawana ndani amani wala furaha, na wanajitahidi kukaa kwenye haki, lakini haiwezekani. Mungu ndio anatusaidia kukaa katika maisha ya haki, na anatusaidia yeye, anatuwezesha yeye. Yaani sio kwamba anatuwezesha taratibu, ni kitu cha hatua, tunakuwa hatua kwa hatua. Kwa hiyo mtu anayenisikia leo hii, anayesikia sauti, haelewi kwamba jitihada zetu binafsi haziwezi kutupa maisha ya haki, haiwezi kutupa maisha ya amani na furaha, bali lazima vitu hivyo tuwezeshwe. Ndio Roho Mtakatifu anatuwezesha tunapomwamini Yesu Kristo kwamba alikuja ili mimi niwe na uzima, tena niwe nao tele. Mungu atusaidie sana tunapoona watu pengine wamekata tamaa, wengine wamekosa tumaini, wengine wanajishughulisha na shughuli mbalimbali wakifikiri kwamba ndio zitawapa furaha na amani. Tunawaambia tu kwamba kweli sawa, tunajua haya ni mambo ya kuhudumia mwili. Kuna vitu tunavyohitaji kwa ajili ya maisha ya mwili huu. Mwili huu unahitaji kutunzwa, si ndio? Utafanya kazi, utahitaji hela, utahitaji nini. Na kwa hiyo nikisumbukia vitu kama hivyo, sio kwamba vitanipa furaha ya ndani. Hii kwa ajili ya kusustain maisha lakini furaha ya ndani katika Yesu Kristo. Katika Yesu Kristo. Roho Mtakatifu anapoingia ndani yetu, Biblia inasema miili yenu ni nyumba ya Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anapokaa ndani yako, anapokuongoza hatua kwa hatua, kuna vitu unavishinda afu unapokea amani. Mtu huna amani kwa sababu kuna vitu ambavyo pengine umevishikilia. Huna amani kwa sababu ya uchungu, kwa sababu ya visasi, kwa sababu ya kupigana, kwa sababu, lakini Roho Mtakatifu anaachilia ndani yako kile kinachoitwa upendo, alafu unakuwa una amani hata kama ukikosewa vipi, you don't care. Sasa utazidi kuwaombea watu. Kuna namna anakufundisha ili uweze kuishi maisha ya, na si kufundisha, kuwezesha. Hatuwezi kwa jitihada zetu. Kwa hiyo tunapowaona watu, habari za toba, ondoleo la dhambi. Haijalishi mtu anapitia namna gani, haijalishi mtu anafanya mambo gani, yaani haijalishi mtu amepinda kiasi gani, Mungu anampindua. Kwa sababu hata sisi wenyewe tulikuwa, inawezekana tulikuwa hatuko hivi ambavyo tunatuona. Yaani ni safari ya hatua kwa hatua. Mtu amepinda, anajiona kwamba hafai mbele zake, huyo anafaa mbele zake, kwa sababu yeye alikuja ili wale ambao wanaonekana hawafai katika jamii, wale ambao wanaonekana ni mizigo katika familia, wale ambao wanaonekana hawa ni heri waondoke katika ulimwengu huu. Yaani wale Mungu anataka ili iwe ushuhuda. Unajua kuna namna ambayo unaweza kuona yaani huyu jamaa huyu kwa jinsi ambavyo anafanya maovu hapa ulimwenguni, bora hakuna bora, ni bora aokolewe ili awe mtendakazi katika ulimwengu huu, alafu aidhihirishe ulimwengu wa Mungu, ulimwengu wa Mungu utendapo kazi katika ulimwengu. Kwa sababu ulimwengu wa Mungu umekuja ili ubadilishe maisha ya watu, ili uwalete wale ambao walikuwa wanaonekana ambao hawafai wabadilishwe. Ulimwengu wa Mungu unapoinvade mahali, unabadilisha, una transform maisha ya watu. Aliyejiona amekataliwa anarejeshwa, aliyejiona akubaliki anakubaliwa. Mungu anaturejesha tunapoamini, na ndio ufalme wa Mungu ulichokuja. Toba, watu inaweza watu kutubu na kuwapa ondoleo la dhambi. Basi neno hili likapate kuwa ni chachu ya sisi tunapoangalia katika ulimwengu huu, tunapoangalia wenzetu, tunapoangalia majirani wenzetu, tunapoangalia ndugu zetu, tunapoangalia watu ambao wanatuzunguka, tusiwakatie tamaa, tuone kwamba ufalme wa Mungu umekuja kwa ajili yao, kwamba mtembeo wa ufalme wa Mungu katika maisha ya wanadamu ni ili wanadamu waokolewe. Bwana Yesu asifiwe. Basi nimshukuru Mungu Baba yetu, Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo. Ninakushukuru kwa sababu umetufanya hivi tulivyo, kwa sababu ndivyo umekusudia tangu mwanzo kwamba sisi tuwe na mahusiano na wewe tunapokuamini. Baba, ninakuja mbele zako kukushukuru kwa neno hili Bwana. Naomba ukaendelee kutupa nguvu ya kuweza kuhubiri habari njema za ufalme wa Mungu katika mji huu, ili watu waelewe habari ya haki yako, watu waelewe habari ya amani itokayo kwako, watu waelewe habari ya furaha itokayo kwako. Kwa maana ufalme wa Mungu si habari ya kula na kunywa, bali ni furaha, bali ni haki, furaha na amani katika Roho Mtakatifu.
Endelea kutujenga kwa neno lako la uzima, ili tuweze kuwashuhudia wengine kwa ujasiri, kwa sababu injili tuliyoipokea ni injili ya toba, ondoleo la dhambi. Tukufu na heshima ninakurudishia wewe, katika jina la Yesu nimeomba, amen.